Nadhani ungetokomea huko mazima kwenu.
Umejivunjia heshima yako mwenyewe.
Nilidhani ungetokomea mazima huko kwenu.
Umejivunjia heshima yako mwenyewe.
Ajabu unahukumiwa kwa kuvunjia heshima watu wasiokuwa na heshima. Mashavu, ile ilikuwa ni haki yao ya kuonja ladha ya dawa yao wenyewe.
Lakini yule ni mkweo.
Mkwe huko huko upande mmoja, Mashavu. Heshima ya huko inatakiwa pande zote mbili. Tukimzungumzia mamako, kukaa kwenye kitanda ambacho nalalia mimi na wewe mke wangu, tena akiona gagulo tu, hiyo ndo adabu.
Labda tuseme hivi, ungekuwa na chumba na sebule, si angekaa sebuleni?
Mashavu, Mashavu, mamako ni mtu mzima na anajua mwanae anaishi katika mazingira gani. Anawezaje kukaa mpaka usiku mkubwa kwa mkowe ama kudamkia likweli? Yaani mpaka anakosa muda kukaa na mke wangu.
Wewe, mbona ya kwako huyasemi? Mbona usemi kwa nini uko hapa? Eh? Umenidanganya mimi kwamba kule kulikuwa kuna makazi yako kwa Bibi Pina sijui. Awadhi. Hii ndoa hamna ambaye yuko mtakatifu. Sorry.
Twende. Action.
Awadhi. Hii ndoa hamna mtakatifu kati yetu. Yaani niseme hivi, usijivike joo ukajifanya wewe ni malaika.
Oh, kumbe.
Eh.
Basi sawa, tutagandana sisi mashetani wawili mpaka kiapo chetu kitakapokwisha. Mashavu.
Kiapo? Kiapo gani? Sasa hata kama kuna kiapo kati yetu. Sasa nikwambieje? Mzee, naenda kuchukua kila kilicho changu kilichobakia humu ndani.
Subutu.
Tumemalizana.
Mashavu, hapo uondoki.
Naondoka.
Mimi na wewe tumegandana kama Mashavu, hapo uondoki.
Ndani.
Mimi na wewe tumegandana kama ruba.
Naondoka.
Uendi popote nakwambia.
Naondoka.
Mashavu, ulichokosea ni kuingia ndani. Hutoki leo.
Natoka niache.
Hutoki nakwambia.